Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, taarifa ya msiba imetufikia muda mfupi uliopita. Ni taarifa ya mtangazaji wa Clouds FM anaitwa Gardina, ambaye pia ameweza kuiandika kwa kutumia akaunti yake hiyo hiyo ya Instagram kuhusiana na kifo cha mama yake kipenzi. Nimepata nafasi ya kuweza kuitazama na kuisikiliza kwa undani zaidi na kwenda Instagram na kuweza kusoma kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Ikanibidi pia niweze kuileta hapa kwa ajili yako uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Kwa kifupi, amefiwa na mama yake kipenzi, mama yake mzazi. Lakini kabla sijakupeleka kwenye habari hii kwa undani zaidi, naomba nikukaribishe uweze kuwa sehemu ya Has Billion. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea na bado huja subscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane pamoja kwenye hii habari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ambazo mwana Has Billion tumezipokea muda mfupi uliopita ni taarifa za mtangazaji wa Clouds FM anayefahamika kwa jina la Gardner. Of course anatumia jina la Captain Gardner G Habash. Amekuwa akitumia hivyo na kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii pia amekuwa akitumia jina hilo. Yeye kwa upande wa kila ambacho anakifanya amesimama kama Gardner G Habash. Gardner bwana ameweza kuondokewa na mamake kipenzi, na majira ya usiku sana ameweza kututaarifu ya kwamba mamake kipenzi ameweza kufariki. Alitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kutuandikia ujumbe huu hapa. Alisema, asante mama yangu, Mama Habashi, kwa kunileta duniani. Asante Mungu kwa kumleta mama yangu duniani. Na kuomba Mola wangu umpokee kwa mapenzi yako. Na kuomba Mola umpumzishe kwa amani. Kwa heri Mama Habash. Kwa heri mama yangu. Kwa kudra za Mungu upumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ni ujumbe mzito sana ambao ameweza kuandika, na natamani pia tuurudie mwana Has Billion ili uweze kutambua vyema kabisa. Amesema, asante mama yangu, Mama Habashi, kwa kunileta duniani. Asante Mungu kwa kumleta mama yangu duniani. Na kuomba Mola wangu umpokee kwa mapenzi yako. Na kuomba Mola wangu umpumzishe kwa amani. Kwa heri Mama Habash. Kwa heri mama yangu. Kwa kudra za Mungu upumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mwana Has Billion akawa ameandika hivyo, akawa ameshare na sisi, na of course nimepata nafasi ya kuweza kusoma pia komenti ambazo wadau wamejitokeza na kuweza kuandika. Nikagundua watu wengi wana mapenzi ya dhati kabisa na Gardner G Habash. Na miongoni mwa comment ambazo nimepata kuzitazama, komenti za macelebrity ni nyingi na haziongereki. Lakini miongoni mwa komenti ambazo nimezipata na kuweza kuzisikiliza vizuri ni komenti ambayo imeweza kuachwa na mtangazaji Millard, anaitwa Millard Ayo. Ameweza pia kutoa comment na pia kuweza kuiposti hii ili iweze kuwafikia watu wengi kulingana na platform yake kuwa kubwa sana. Kwa upande wake yeye aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: mtangazaji wa Traffic Jams ya Clouds FM Gardner G Habash amefiwa na mamake kipenzi, mama yake mzazi. Na akawa amesema Gardner alitumia akaunti yake kuthibitisha taarifa hizo, akaunti ya Instagram, kwa kuandika ujumbe ambao tayari mwana Has Billion nilikuwa nishakusomea. Asante mama yangu, Mama Habashi, kwa kunileta duniani. Asante Mungu kwa kumleta mama yangu duniani.
Na kuomba Mola wangu umpokee kwa mapenzi yako, na kuomba Mola umpumzishe kwa amani. Kwa heri Mama Habashi, kwa heri mama yangu. Kwa kudra za Mungu upumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Alikuwa ameandika hivyo. Lakini pia nimeweza kupata airtime nzuri ya kuweza kusoma pia maoni ya watu wengine, namna ambavyo na wao waliweza kuandika, ili pia mwana HAS_BILLION niweze kumjuza kwa vyote ambavyo vilikuwa vimejitokeza. Nimeipata comment ya AY Tanzania. AY nadhani tunamfahamu vizuri, eh? Amekuja akampa pole Gardner na kumwandikia ujumbe ambao pia ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Pole sana kaka, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi mama yetu, mama wako pia Captain Tanzania Gardner G Habash. Nimeipata pia comment ya mbunge Mwana FA, amekuja akasema pole sana brother. Da, pole sana. Ni moja kati ya comment ambazo pia zimejitokeza na kuweza kuachia maoni yao. Nimeipata comment ya Kari Masori amesema pole sana. Nimeipata comment pia ya J Maudako amekuja akaachia emoji ya moyo kupasuka na emoji ya kushukuru. Nimeipata comment ya Nandi amekuja akasema pole jamani dadi yangu. Da. Nimeipata comment ya Bibie Kabae, Baby Kabae amesema pole sana kakangu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nimeipata comment ya Mkubwa Fella amesema pole brother G, pole sana. Hidaya amesema pole sana Captain, tulimpenda bi mkubwa, Mungu kampenda zaidi. RIP mom. Comment kikweli ni nyingi sana na watu wamejitokeza kuweza kumfariji na karibia kila mtu amezungumza kila ambacho yeye alikuwa anakiona. Mimi nitakujuza zaidi kuhusiana na huu msiba hapo baadaye. Ninachoweza kukwambia, naomba nikukaribishe uwe sehemu ya Wana HAS_BILLION. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili hii habari uweze kuipokea hapo baadaye. Tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, taarifa hizi za msiba zimenisikitisha sana. Taarifa za Gardner G Habash kuweza kuondokewa na mamake kipenzi ni moja kati ya taarifa ambazo zimenisikitisha sana sana sana. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mwana HAS_BILLION naendelea kumweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Mara baada ya kuweza kuipata hii taarifa, ikanilazimu pia kuweza kuiweka karibu na wewe ili pia uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia Clouds wao pia wameweza kutoa huu ujumbe na kusema Buriani Mrs. Clementina Habash, na wakaandika pia ujumbe wakasema tunatoa pole kwa familia nzima ya Captain kufuatia kifo cha mama yake mzazi Mrs. Clementina Habash. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu katika nyakati hizi ngumu mnazozipitia. Hashtag RIP mama. Ni moja kati ya watu ambao pia amekuja kumfariji Captain, na mimi nimeipata hii nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Nikukaribisha kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kuhakikisha kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili hizi update isiwepo hata moja ya kukupita. Pole nyingi pia nizipeleke kwa Gardner na nizipeleke pia kwa ndugu jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.